Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine naomba nikusalimu baada ya kimya kingi sana. Natumai kwamba uko salama. Najua unajiuliza maswali mengi kwamba kweli hawa jamaa walienda wapi? Prophecy Audiovisual ilienda wapi? Mwamogusii TV ilienda wapi? Tuko katika mikakati ya kuhakikisha kwamba tumekuletea kazi ambayo ni safi, kazi ambayo tunaileta katika awamu ya pili. Mtoto ukimzaa na ukute kwamba anatambaa muda wote hatembei, itakuwa ni makosa sana. Sasa sisi tulianza mambo na online TV na sasa Mungu ametuzawadi akaona kwamba ni vema ama tumetoshea kuwakilisha ama kuweza kuongea katika nchi nzima ya Kenya, makabila yote yatuone na hakina mama wala ambao wako vijijini pia wapate kutuona. Kwa hivyo ukiona kwamba tumepotea, si kwamba tumepoteza mwelekeo ama tunaenda kuisha, hapana. Tunajizatiti na tunakuja katika awamu ya pili ya kuweka TV yetu kuwa katika real channel ya Bang na Signet ili kila mtu apate kututazama kule ambako aliko. Mungu ni wa ajabu na tunazidi kuona baraka zake kila siku. Wale ambao wamejaribu kusimama nasi kwa maombi na vyote vile, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kubariki. Kuna hichi clip ambacho nimenyamazia sana na nimekuwa nikisema kwamba kila siku wacha niweke kidogo, na najua kwamba msichana Eunice Onkeo atapatikana, lakini kwa sababu ya msukumo wa familia kwamba wataka kujua mwanao mahala aliko na ni nini ambacho kinaendelea, imebidi kwamba ni kilibu hichi nipate kukileta hewani, kwa sababu niliweza kuenda safari ya mbali sana, nikafika kwa Eunice Onkeo wakati ule ambapo kilibu kilitokea for the first time. Nikafika kule nikaongea na wazazi, lakini nikasema kwamba acha ni pause kidogo, kwa sababu huenda kesho mambo yakabadilika na Eunice akapatikana. Tusi kwamba tunaweka mambo mengi na tunaleta drama nyingi, so nimehold for some time, lakini imebidi kwamba nipate kuirelease, ndo familia ipate kuridhika kwamba kweli nilichukua clip na kweli nilikuwa na nia ya kuwasaidia. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, naomba kwamba nipate kukuchezea safari yangu ya kwenda kwa kina Eunice Onkeo, upate kuangalia safari ambayo tulienda, upate kusikia mambo ama maneno ya mzazi, baba mzazi wa Eunice, na kweli ikiwa kwamba utaweza kujua mara ambapo yupo huyu msichana, ama umemuona mahali, ama alikemboi akaenda kwenye kufanya kazi na wasichana wengine mahali, tafadhali baba anataka kumuona kwa macho yake mawili ndio moyo wake upate kutulia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, naweka kwa nia moja ile kwamba toka tusaidiane na familia ili wapate kujua aliko mwanao baada ya kufunga safari ya kwenda kule Saudia. Kwa hivyo wacha nikuchezee kribo. Pale mwanzo, pale mwisho mwisho tulikuwa tumeweka paka, tulikuwa na nia ya kuweka mpaka namba ya wale watu ambao watakaotusaidia kusanya hela kidogo ndo Eunice atumie kama fare kuja nyumbani, lakini kwa sababu hajajulikana haliko, hivyo information hiyo tuliitoa kidogo. Kwa hivyo baba mzazi, kama uko pale pia unaangalia hichi clip, tafadhali tulitoa information hiyo kwa sababu Eunice mwenyewe hajapatikana. Angekuwa amepatikana tungechanga labda nauli ya kuweza kuhakikisha kwamba amekuja nyumbani, hata kama kulikuwa na utata mwingi ambao ulikuwa unamkumba. Endelea kuangalia Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na tunajipanga kwa njia nyingine ambayo ni mwafaka kabisa, njia ambayo ni safi kabisa. Stay tuned, na kama hujawahi subscribe kwa channel yetu, ni wakati wako mzuri kwamba subscribe, kwa maana tunakuletea mengi mengi ambayo yanazunguka mji wetu wa Kisii. May the Lord bless you as you subscribe. May the Lord bless you as you share this clip, na najua kwamba together we can go a long way.
Prophecy Production. Yesu kwana nainche, Tata kwana nainche, Yesu kwana nainche, omoyo nowene.
Yesu kwana nainche, Tata kwana nainche, oh Yesu kwana nainche, omoyo nowene.
Okongwense, bagerire nche kwa moyo. Okongwense, bagerire nche kwa moyo. Ayunararire, bagerire nche kwa moyo. Ayunararire, bagerire nche kwa moyo.
Amariga.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, natumai kwamba upo salama. Mwenyezi Mungu amekuwezesha tena kuiona siku ya leo. Kama kawaida, huwa tunatembea huku na kule kuona wapi ni yepi ambayo tutakayomulikia katika jamii yetu na kuhakikisha kwamba yote yako sawa. Nadhani kwamba siku mbili tatu ambazo zimepita niliweza kuweka clip kimoja pale mtandao cha dada mmoja ambaye alikuwa na matatizo katika nchi ya Saudia, na nikasihi kwamba ingekuwa vema tupate kujua kwamba dada ametoka wapi, wazazi wake ni wepi na nyumbani mwao ni wapi. Kabla kilipu kile kije kwenye mtandao, tulikuwa tushazungumza na dada mmoja katika nchi ya Saudia, akaniambia kwamba kuna tatizo hapa, Deno, tungependa utusaidie. Tukaweza kuongea naye kwa siku mbili tatu, na baada ya kutopata mwanga ndo kikaja kutokea kile clip kwenye mtandao, na ukisikiza vizuri utasikiza mama akisema pale kwamba Dennis, tuomba utusaidie. Mara nyingi nimekuwa nikishughulikia baadhi ya kesi kama hizi, na kuna zile baadhi ambazo tumefaulu kufanya na zikawa vizuri, na kuna baadhi zingine ambazo hatufikii kulingana na agent, unakuta kwamba ni wagumu na si watu haraka wa kuchukua simu na kuchukua hatua. Mara nyingi nimekuwa nikichunguza jinsi ambavyo safari za Saudia zinafanyika na sijapata mwanga vizuri, kwa sababu ni biashara ambayo inakuwa kama slave trade, na wale ambao wanafaidika sana nimekuja kugundua kwamba ni wale ambao ni maagent, wanauza watoto kuuza bei nzuri, na kisha wakishafika kule kuwafuatilia linakuwa jambo ambalo si rahisi. So sijui serikali yetu ipo wapi, viongozi wetu wako wapi, kwa sababu wale ambao naona kama wateseka sana ni wasichana. Sijapata kesi nyingi ambazo ni za wanaume, lakini wasichana wanataabika sana, na najua katika constitution yetu kuna sehemu ambayo wasichana wamepewa, na pia kuna wale akina mama wawakilishi ambao wanawakilisha wake, sijui wapo wapi wakati ambapo siku nenda siku rudi tumekuwa tukilia tukishughulikia mambo kama haya na hatupati mtetezi. Najua kwamba kwenye Kisii County kuna mama, kwenye Nyamira County kuna mama, na kwingine kwenye county zingine kuna akina mama ambao watakikana wawe mstari wa mbele kujua kwamba wasichana wetu ikiwa kwamba hawajapata kazi huku nyumbani, wakienda katika nchi za nje wakilia, mbona wapate usaidizi? So ni changamoto kwenyu nyinyi ambao ni viongozi akina mama ambao mmechaguliwa kuwakilisha wanawake. Nchi yetu ya Kenya naweza sema kwamba ni nchi ambayo ni tajiri sana, lakini kwa sababu mimi naweza sema kwamba ni uongozi mbaya na ubinafsi mwingi, ndo maana unakuta kwamba wanetu wakimaliza masomo wanateseka sana. Hata kama hawajamaliza masomo, najua kwamba kuna kampuni ambazo zaweza funguliwa na kuwekwe kampuni ambazo ni za viwanda za kutengeneza vitu viwili vitatu ambavyo vitawezesha nchi yetu ama eneo letu la Kisii kuwaajiri wasichana wengi badala ya kwenda katika nchi za nje kutaabika kule. Najua kwamba tuna ndizi, tuna avocado, tuna vitu vingi sana ambavyo najua kwamba tukifungua makampuni wengi watapata ajira na huenda wasiende katika nchi za nje kuteseka pale. Wakati ambapo nimeweka clip hichi kwenye mtandao, kuna wengi ambao wamenitumia baadhi ya clips zingine kuniambia kwamba hawa wasichana wakienda Saudia pia wana misbehave, wanapiga watoto pale, wanafanya mambo ambayo si mazuri. Kweli nimeyaona na nikaona kweli yale ambayo yatendeka kule Saudia nako si mazuri, kwa sababu kuna wale wengine ambao wasichana kama hawana utu kabisa, yani akiajiriwa pale na akiachiwa mtoto anamkanyaga tumbo, amkanyaga mikono, anataka kumnyonga. Wale nao wana deserve kuadhibiwa kwa sababu si utu. Kwa sababu kuna mambo mengine unaangalia kweli unasema mbona unyama wa hali ya juu hivi. Kwa sasa kwenye hicho kilimo ambacho nimetumiwa nikaona nikasema kweli hata kama tutawatetea hawa Nao pia wana makosa. Na siku za nyuma nimewahi sema kwamba ukienda katika nchi ya wenyewe, fata sheria za huko. Kama umeambiwa kwamba hiki ni kibaya, mume wa mwenyewe ni sumu, mambo mengine kuadhibu kama ni mama ambayo umeachiwa na vitu vingine ambavyo havistahili, nasema kwamba tafadhali, ikiwa kwamba wewe ni mmoja wao, upo katika nchi ya nje na unafanya mambo ambayo si sahihi, hata ukijaribu kupiga simu nyumbani useme kwamba mie nimepata matatizo, ni vigumu sana kupata usaidizi, kwa sababu yale pia wewe mwenyewe umetenda si mambo ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. So kama umepata nafasi ya kwenda katika nchi ya wenyewe, jaribu fanya yale ambayo ni mazuri. Hata kesi yako ikija kusikizwa, mtu anasema kweli huyu mtoto amekosewa na ila hajakosa. Lakini kuna wengine ambao watukutu kweli wametusinya huku nyumbani Kenya, wameenda nchi za Waarabu, wameanza kuleta tena utukutu kule, wafanya mama ambayo si mazuri. Sasa wewe pata kichapo, wewe adhibiwa, wewe weke kwenye seli ufungwe kule, kwa sababu tabia zako, hulika zako zi za kibinadamu. Ikiwa kwamba umeenda nchi za wenyewe kuonyesha ujeuri kule kwamba wewe ulitoka Kenya, wewe ni Mkisii hatari sana, hakuna mtu atacheza na wewe, unamwambia unajua mahali nimetoka wewe, unajua mimi ni Mkisii wewe uta. So ukiwa umeenda nchi ya wenyewe, jaribu kufuata maadili, jaribu kufuata sheria za nchi ile, usije kuwapa wazazi taabu ama shida. Jinsi ambavyo nimekuja safari refu sana. Town ya kwanza umeona Ogembo, tumekuja Mogonga, tumekuja Kenyenya, tukapita tukaja Magenche, tumeenda mbali sana hadi tumefika huku ndani kwa kina Eunice Onkeo. Nasikia Onkeo ni wengi maeneo kama haya, lakini nasikia ni Onkeo. Ni Onkeo Onkeo ama? Ni Onkeo Onkeo katika sehemu hapa za Magenche. Nakaribisha mzee tupate kuongea naye kwa kina, atuambie jinsi ambavyo mwanaye alitoka huku akaenda katika nchi ya Saudia, mbona hawajafuatilia, mbona hawajui na ni nini ambacho kinaendelea, na tangu aende kule amalize contract, mbona hajarudi nyumbani, na kama alikuwa kule pesa amekuwa akituma kufanya mabadiliko, kwa sababu taswira ile ambayo nimeona, picha ambayo nimeona hapa, naona kwamba hamna chochote ambacho kimebadilika. Jinsi ambavyo tunajua kwamba mtu akiondoka akienda, at least atabadilisha mazingira ya nyumbani ndio kuonekane afadhali. Lakini sasa ukiangalia unaona kwamba taswira ambayo iko hapa hamna chochote ambacho kimebadilika. So swali langu kubwa ni kwamba je, alienda katika nchi ya Saudia aliweza kufanya nini kwa miaka miwili? Kwa sababu nasikia kwamba alipata contract akaweza akataka kata tiketi aje Kenya, lakini ikawa kwamba imeshindikana, na kule kwa kwamba kuna msongamano wa mawazo hadi akapoteza akili. Nitakupa taarifa kamili kutoka hapa nyumbani, alafu nitakupa taarifa kamili kutoka nchi ya Saudia. Nasema kwamba samahani kwa wale ambao walikuwa wameangalia video mara ya kwanza kabisa na wakasema kwamba tupenda kuweka vitu kwenye mtandao ili kupata views mingi sana, labda kupata hela. Nakwambia sivyo, kwa sababu utakosa kuelewa ama utakosa kujua ni kwa nini haswa mimi kama Dennis najihusisha kwa mambo kama haya. It is not that easy. Jinsi ambavyo tumekuja ni safari refu sana toka Kisii town mpaka hapa. Tumetumia mafuta na labda tumekuja breakfast tukirudi. Ni kazi ya kujitolea na iko na gharama yake. Wewe usione kilipu kwenye mtandao ukasema kilipu kimeokotwa kikaeka hapo. Hapana, ni kazi ambayo iko na gharama yake. Tukitoka hapa moja kwa moja itakuwa edited na iwekwe kwenye mtandao. Si rahisi kufanya mambo kama haya kwa sababu ni kazi zingine tunafanya nyingi ambazo za kulipiwa. Lakini hii si ya kulipwa, hii ni ya kujitolea na ni msukumo wa moyo, kwa sababu tangu tuanze mambo kama haya naona kama miaka imepita na bado tufanya. Kama ingelikuwa kwamba ni kile kitu cha kujiekelea ama kujiforce, hatungekuwa tunafanya mpaka sasa hivi, kwa sababu nikitoka ofisi nimeacha kazi mingi sana. Lakini kwa sababu pia mwenzangu alinisihi, ndiye ambaye alinitumia ujumbe huu kuniambia kwamba kuna dada hapa amekuwa mwenda wazimu, nataka tu naomba tusaidie kabla clip kije kutokea. So ni kazi ambayo ya kujitolea, kujituma na iko na gharama yake. So kinapokuja clip kwenye mtandao, jiulize kimekuwa captured kwa gharama gani?
Na ukikiangalia jaribu kujua, kwa sababu kuna wale ambao wanatukana sana kusema oh, nyinyi ni kutafuta mafuse, nyinyi ni kuweka clip kutoka Saudia, oh nini nini. Hapana, jaribu kuchukua muda wako, kwa sababu kuna mmoja nilijibu nikamwambia kwamba wewe unalia kwa sababu uko salama maana ambapo ulipo, lakini hujui huyu unasema kwamba ni clip cha uongo, wazazi wake washapatikana na tutafanya safari ya kwenda nyumbani kwao na leo tumefika. So ukikiona clip kwenye mtandao usiwe haraka kwa kukasifu. Kwa mwepesi na chukua muda wako kutafakari na kufikiria hichi clip kimefikaje hapa na hao ambao wamekiweka wako na confidence gani. Kitu ambacho najua kwenye clip kile, picha ilikuwa pale, ilikuwa kitambo, ilikuwa ya muda kidogo, miaka kama miwili imepita, lakini ujumbe ulikuwa pale, ulikuwa ujumbe wa wakati kwamba dada alikuwa na matatizo na alikuwa asaidiwe, lakini aliyeweka clip, aliweka picha ya kitambo kuattach pale ili kuattract attention ya watu kuangalia na kupata ujumbe kwa haraka. So nakubali kwamba clip ni cha kitambo, picha ya kitambo, lakini ujumbe ni wa sasa, na ndio maana tuko hapa. Kama kingelikuwa kile kilepo ya kitambo sana kwamba ni kuweka pale kwa sababu ya kutafuta views ama hela, leo hatungekuwa hapa. Kabla niongee na baba, niongee na ndugu ambaye ametusaidia kufika hapa, jinsi ambavyo tumeweka mambo kwenye mtandao wetu pale, kumtafuta mtu wa karibu sana ambaye atatusaidia kujua kwa kina Eunice. Ndugu mmoja hapa akajitokeza, kumbe rafiki yangu na kumbe ni fani mkubwa sana wa Mwamogusii TV. Akaniambia kwamba acha nikusaidie kazi, akanisaidia, akaja akafika hapa na mimi nikampa siku, nikamwambia nikipata nafasi nzuri hivi nitawatembelea. Nimefika hapa na ninge muitaje ajitambulishe pia, alafu kisha baadaye tuungane na baba apate kutupa story ya fupi ya mwanawe Eunice.
Poa.
Kwanza asante sana kwa kutufikia kama Mwamogusii TV, kutusaidia, tukasaidiana mpaka leo tumefika kwenye wao Eunice hapa, na tunataka kujua wewe ni mtu wa karibu, lakini tuanze na majina yako kwanza.
Sawa. Kwa majina ninaitwa Bernard Nyamwaka Nyausi kutoka Nyagenge Sub-location.
Yes. Okay. Nyagenge na Magenje ni karibu.
Ni karibu tu lakini ni mbali kidogo.
Okay.
Lakini hapa hivi karibu, na wakati niliposikia hiyo sauti nikajua kwamba hiyo ni mtu wa Magenje.
Ni Magenje.
Nikaonelea nikakuja nije nitafute familia.
Okay.
Nilitafuta mpaka nikaipata. Ndio sasa nikachukua ujumbe, nikakupigia simu, nikakwambia sasa nimepata familia.
Okay.
Familia ndio hii.
Umekuwaje sasa mpaka ukaconfirm kweli ndo familia hii, kwa sababu nasikia Onkeo ni wengi hapa?
Nilitumia watu wa makanisa.
Aha.
Ndio nikawaulizia isikuwa Jumaa.
Aha.
Nikawaulizia, wakaniambia huyo mzee tunajua, lakini kisa baadaye nilimaliza kazi yangu kutafuta saa 1 ndio nilimaliza kuwatafuta.
So ulitafuta sana tangia asubuhi.
Nilitafuta mpaka nikakuja kuambiwa sasa huyu mzee, ndio nikaongea watu wakapigiwa simu, wakanielekesha. Sasa asubuhi nikaamkia, nikaja kwenye familia, nikafika kanisani, nikaambiwa, nikaletwa mpaka hapa kwa hii familia.
Okay. Okay. That's great. Basi asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Na kuna wenzetu ambao wakutazama toka kule, kuna mafans pale Mwamogusii, kuna mafans pale Facebook. Ni nini kimoja ambacho ungeweza kuambia?
Naweza kuambia kazi ambayo wanafanya ni nzuri, anastahili kuendelea kufanya kwa sababu kuna wasichana wengi wanaoteseka. Tunawaona kwa kilibu, lakini sasa hatuwezi kufikia, lakini hili ambao tumefikia leo, nimekuta leo ndio nimewakuta, ndio nimefurahia sana kusema kwamba hakika mtaweza kusaidia wasichana wa kule, wengine wanateseka, wengine wanauawa, ingawa ya kwamba tusaidie msichana ili asiuawe, haja akiwa mzuri.
Okay. Okay. Asante. Wajua sisi hatuna cheo chochote kwenye serikali na hatuna mamlaka yote ama nguvu zote, ila ambao tunatumia ni neema kidogo tu ambayo Mungu ametupa, lakini tuseme kwamba tutaka kuingiza mkono, kwa sababu unapata simu nyingi sana, karibu 10 kwa siku za matatizo pale Saudia, lakini kwa sababu sina uwezo, inakuta kwamba nikijaribu najaribu mpaka mwenyewe nashindwa, na unakuta kwamba wale wameishi kwenye matatizo. Kila mara tu naona mili inakuja, kama kuna mwili ambao najua kwamba kupitia kwa mwana wa Mary utakuja Nakuru. So nilikuwa nataka pia wajue kwamba sie hatuna mamlaka yoyote kufuatilia mambo na kesi, lakini huwa tuwapiga simu kufuatilia na Mwenyezi Mungu, wala ambao tupigia simu nao wanajibu, ila si wote. Najua kuna kesi ambazo ni nyingi sana na ziko pale zimekwama, sijafuatilia fuatiliwa. Kuna msichana bahati nzuri alikuwa amewekewa sumu akaja, Nafanya story yake very soon na yuko pale nyumbani. So asante kwa kuturecommend na asante kwa kusema kwamba kazi ambayo utofanya ni nzuri. Kuna wengi ambao wako pale Saudia. Najua kwamba umefuatilia mambo kama haya kwa sababu tukileta yule msichana ambaye ni alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa
Yule ambaye tulizika yule.
jina nimeisahau.
Ni si Damaris, kuna yule wa kwanza. Haya, kuna yule dada ambaye tulileta tukazika. Labda kuna wasichana wale ambao wanakusikiza kwa sasa na ungeambia jambo moja tu, yani wale ambao wako Saudia wanakutazama kwa sasa.
Kitu ambacho naweza kuambia, kitu cha kwanza ukichukuliwa mahali unajua kwamba hiyo ni biashara na hiyo ni mlango wa nyuma.
Yes.
Na serikali haiwezi kufanya nini?
Fuatilia.
Haifuatilii, bali ukiteseka hata ukikufia hawana haja na wewe. Wafanye kazi jinsi ambao walipoenda huko, waangalie watoto wa Arabu jinsi waendapo. Maana wasiendelee kuwaguzaguza kwa sababu hata ingawa ya kwamba kuna ukali, watu wengi wanayo wasichana wa Kisii wako na ukali mingi, lakini naweza kuwasihi kwamba ikiona ikiwa vibaya ni ile tu waambie Mwenyezi Mungu tusaidie tu, hiyo makali tuendelee kuyapitia tu, ndipo wamalize kazi yao. Naweza kuwasihi wasichana ambao wako Saudia sahii, kuna wengi sana amba wengine nao wajua zaidi, lakini wakiniona sahii wengi wataweza kufanya nini? Kunijua. Sasa kile ambacho naweza kuwasihi kwamba waende kile ambacho kiliwachukua kule wakifanye, wachane na mambo mengi.
Okay. Asante sana. Haya basi, ndo babake huyu Eunice na ndo mzee ambaye tunataka kujua kwamba ndiye Onkeo ama ni mzee mwingine. Baba, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Umeamka vizuri?
Tuamka vizuri.
Ulikuwa unachuna chai ama ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unachuna chai?
Nilikuwa naenda kuona watu, nilikuwa natuma waende kuchuna.
Oh, kwa shamba.
Kwa shamba.
Una shamba ya chai?
Kuna shamba ya chai nakodisha pande hii juu.
Okay.
Yangu ni chini hapo kidogo.
Huku kuna chai?
Kuna chai kidogo.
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 Inakusaidia kujikimu?
Lakini inaonekana ni kidogo.
Ni kidogo.
Kwa ndio natoka naenda kutafuta kidogo.
Okay. So tuseme mpato yako kwenye kutoka chai ni kidogo sana.
Ni kidogo.
Okay. Sawa sawa. Kwa majina unaitwaje?
Naitwa ya Onkeo. Jina ya kanisa naitwa Jeremia.
Jeremia Onkeo Kioge.
Onkeo Kioge.
Jina ya kanisa.
Jina ya kanisa ile ya kipande. Naitwa Jeremia Onkeo Kioge. Kioge ndio baba yangu.
Okay. Haya. Basi asante sana Jeremia. Kuna watu nilikuwa wanasema kwamba wewe ni Onkeo Onkeo. Unaitwa majina mawili Onkeo Onkeo?
Hapana. Jina moja tu Onkeo.
Ni moja tu Onkeo. Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Nyame, tuko Kiabugesi sub-location. Botire location.
Botire location.
Botire. Sub-location nya Kiabugesi.
Kiabugesi.
Lakini location ni Nyamecheo.
Nyamecheo. Na aha, chief anaitwaje?
Chief anaitwa Ogire. Anaitwa Ogiri.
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 Okay. Na area MCA?
Na area MCA na nani? Area MCA.
MCA na kiakoro?
Mugugu.
Timothy anaitwa
Timothy Ogugu.
Ogugu. Okay. MP?
MP ni
MP na
Sadok Ogutu.
Shadok.
Sadok.
Shodok ama Shadok?
Sadok.
Shadok Ogutu.
Ogutu.
Haya. Bono mokira naigwa na mwachakire kugamba gapo. Ndete mukire kire. Sawa sawa. Basi anaitwa Shadok Ogugu. Haya, Ogutu.
Ogutu.
Okay. Sasa ni kweli msichana ambaye yupo Saudia na ako katika hali tatanishi ni wako?
Ni wangu.
Okay. Unaweza kumbuka wakati alitoka hapa?
Nilikuja kupata nyuma sana. Wakati alikuwa anaenda hakuniambia.
Hakukuambia kama ameenda? Alitoka hapa nyumbani?
Hapana. Alitoka kwa mahali alitoka, alikuwa kwake kwanza.
Alikuwa ameolewa.
Alikuwa na kwake kwanza, lakini wakashindwa kukaa huko. Huyo mwanamume likashindana kukaa.
Okay.
Akatoka.
Alikuwa ameolewa wapi?
Bokitutu.
Bogitutu. So kwa matatizo ya kifamilia wakakosa kuelewana na mumewe, akatoka Akaja nyumbani.
Akarudi hapa nyumbani. Akaja hapa nyumbani, akatoka hapa nyumbani, akaenda mahali tunaita Nyanguso. Nyanguso hapo ndio alikuwa anafanya business yake.
Okay. Alikuwa na kabiashara kule.
Alikuwa na biashara yake. Alikuwa anaenda kwa Masai anatafuta vitu na kuja na mtoto. Sasa wakati nilikuja kujua hata hakuna hapo, kuna mtoto nini tata yake mdogo anamfuata. Ako kwake. Ndiye akuja kutujuliza hata Eunice ameenda mahali Ananiwachia mtoto nyumbani hapa.
Saudia. Oh, so alimwachia yule dada mdogo mtoto, akaenda yeye akamwambia ameenda kazi.
Mtoto Ameenda.
Okay.
Sasa kutoka hapo nikafikiri sasa, kwa nini huyu mtoto akuja aniambie kama baba yake, aniambie nijue anaenda wapi. Nikasitukia, nikawacha, nikanyamaza, nikafikiria tu Mungu amsaidie. Bila ameenda, akirudi tutaonana. Sasa ni juzi nilipata hii maneno, nikashindwa. Hata huyu mtoto tata yake nilimuita siku ya Jumamosi. Akaja na bwana yake mpaka hapa nyumbani. Akapata huyu kijana mlikuwa naye hapa. Akapata yeye anatangulia hapa kutoka asubuhi. Tukawangoja mpaka saa 8 wakakuja. Tukamuuliza wakati alienda, mlienda naye? Akaniambia alienda peke yake kwa maana tulikuwa na shida nyumbani, kuna mtu alikuwa anakufa kwao. Sasa akashindwa kutoka.
Okay.
Akamwambia enda, uende salama, ukifika uniambie vile unafika. Alienda namna hiyo.
Okay. Oh, ni sawa. Sasa umepata ripoti ama ulipata ripoti kutoka Saudia, sio? Ya kutoka kwa huyu kijana. Alikuambia msichana kwa hali gani?
Aliniambia nilikuwa Jumaa jioni.
Ehe.
Jumaa jioni kapata kuna mtoto yangu mkubwa.
Yes. Aha.
Na una nani mchumba, kuna mjukuu.
Ehe.
Walikuwa naye wanakuja wawili.
Aha.
Wakanipata ndani ya nyumba.
Aha.
Wakaniita, nikatoka nikaja hapa nje.
Aha.
Sasa huyu mjukuu walikuwa na huyu mtoto yangu, akafungua hiyo ile maneno.
Aha. Aha, YouTube. Okay.
Sasa wakaanza kuzungumza.
Aha. Ukasikiza.
Nikasikiza. Machozi akaanza kutoka.
Aha.
Nikafikiri huyu ni mtoto yangu. Lakini
No, take it easy.
nikashindwa sana. Nikashindwa kabisa. Jina ni yangu, jina ni ya mtoto yangu. Lakini kwa picha vile nilikuwa naangalia, nikashindwa kuangalia nione kama ni yeye. Nikashindwa kabisa. Nikashindwa. Tangu siku hiyo sikulala.
Hujalala, mawazo mengi.
Sijalala, Mawazo. Sijalala. Nafikiri huyu mtoto yangu.
Okay.
Sasa iko namna gani? Iko hai ama amekufa? Jana ndio nilitoka hapa nyumbani. Pastor aliniita huko nini Sengera. Kumbe amepata hiyo maneno, ametumiwa.
Pastor wako?
Pastor wa kwetu hapa ndio. Kaenda kuniuliza. Nikapata ni hiyo. Kamwambia huyu mtoto ni yangu. Sasa naye akashindwa. Akaniambia ni hiyo mtoto yako? Ndio ni mtoto yangu. Sasa nilipata hii ripoti, ndio nilikuita uje kujua. Ulikuwa najua? Nikamwambia na hiyo ninakuja jua. Sasa nashindwa bila nitafanya hiyo. Nashindwa kabisa.
Okay. Sawa sawa. Na mamake hayupo?
Mama yake hayupo.
Aliaga.
Aliaga hii nyumba.
Okay.
Hii mama yake.
Hii nyumba. Aliaga kitambo?
Ni kitambo.
Kama miaka 5, miaka 4?
Hapana, ni kitambo.
Ni kitambo.
Ni kitambo kama ni kama 80 na kitu, 80 na kitu.
So tuseme msichana naye pia amekuwa akihangaika, akaona ni heri tu atafute kazi ambayo itamkimu. Okay.
Vile alikuwa anatoka hapo kwake. Sasa akaona wacha nijitafutie, nisaidie mtoto yangu.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ni confirmation kwamba tupo kwenye Eunice Onkeo ambaye yuko na matatizo pale katika nchi ya Saudia, na ni matatizo ambayo yako kwamba hajielewi vizuri. Na jinsi ambavyo tunataarifiwa kutoka kule Saudia ni kwamba embassy Haisaidii kitu. Embassy wanasema ni kama ukiripoti kitu pale, kisa kama hichi ni kama unaingiza kidole kwenye shimo la nyoka. Sijui kwa nini, sijajua, sijakuwa embassy kule Saudia, lakini nasikia kwamba kuna utukutu mwingi sana na hamuna kilio ambacho kinasikika pale embassy. Ukijaribu kukimbilia kule kutafuta usaidizi hupati. Nakumbuka kuna visa vingi ambavyo tumejaribu kushughulikia na vimefaulu pasi na usaidizi wa embassy. Sijui nani yuko embassy, sijui ni Mkisii, sijui ni Mjaluo, sijui ni mtu yupi, sijui ni Mkenya ama ni mtu wa aina gani ambaye hasikizi binadamu wenzake. Na kama kuna mtu yule kweli pale anafanya mambo kama haya, vitendo kama hivi, kwamba amewekwa kule kuwakilisha watu na awakilishi watu, na kuambia kwamba Mungu yupo na yeye anaona, na atakachofanya Mwenyezi Mungu ndiye anajua, kwa sababu unaona mzee mzima huyu anamwaga machozi. Na kuna wakati ambapo msichana huyu alipatikana akapelekwa kule embassy, ikawa kwamba wale ambao ni wahusika walipata matatizo sana, na ikawa kwamba pia ametoka kule na amerudi nyumbani. Kuna wakati yani amerudi kwenye mtaa kule ambako amepotelea hadi sasa. Nasikia kuna wakati ambako amejaribu kuprocess cheti chake cha kuja, lakini ikawa kwamba hapati simu yoyote kutoka kwa ofisi ya kumwezesha apate kurudi Kenya, na hapo hapo mawazo yakaanza kumsonga, msongamano wanasema wa mawazo, baka ikawa kwamba akili yake imepotea kiasi. So nalilia embassy, kama kuna wanadamu pale ambao kweli wanasikia lugha yoyote ile, wajaribu kufanya kitu ambacho tunaita utu, wajaribu kuwa na utu kidogo. Na ikiwa kwamba jinsi ambavyo inaripotia kwamba embassy ukienda kuripoti visa kama hivi inakuletea shida na shindo kwamba wale ambao wako kwenye embassy wanafanya kazi gani? Mambo haya tumelia sana na tumepiga kelele toka hapa Mwamogusii TV mara si moja, lakini viongozi wetu sijui pia wako wapi? Wamepotea kama embassy pale. Viongozi wetu mko wapi? Wawakilishi wa kina mama mko wapi? Viongozi wetu area MPs na wale ambao wanashughulika na mambo na foreign affairs, mbona mshughulike kwamba haki ipatikane? Watoto wenu hapa ndio wanapiga kura, ndio wanashangilia, ndio wanaajiriwa kwamba nenda muhesabu. Mbona mchukue muda kweli kuhakikisha kwamba watu kama hawa wanashughulikiwa kikamilifu? Si vema. Najua mzee anapiga kura, labda mwanae alipiga na watu wengine wanapiga. Wacha tujaribu tu yaani kushughulikia maslahi ya wananchi hawa wadogo wadogo, kama kwamba wameenda kutafuta kule nchi za nje. Sheria ziwekwe, sheria za kufuatilia mambo kama haya, na wakipiga simu wapate usaidizi. Sijui kama hii bodi ya kupeleka watoto nchi za nje inasimamiwa na nani, na yeye ameweka sheria zipi ambazo zinafuatilia cases kama hizi. Ni familia, unaona kwamba familia ambayo iko chini kweli, lakini nataka nikuelekeze kwenye clip kile ambacho tulikuwa tumecheza hapo awali, ukatazama mwenyewe na ukapata mambo jinsi yalivyo kwenye clip hichi, upate kupata taarifa kamili. Lakini kabla nitoke, nataka nifanye conclusion na mama na yani na baba hapa, ili tuelewane vizuri kwamba ni kipi ambacho tutakikana kukifanya, na tuone kwamba machozi ambayo mzee analia mpaka sasa hivi yamepanguzwa. So baba, nataka tumalize. Lakini ni nini ambacho labda unaweza ukaambia embassy ya Kenya, embassy ya Saudia na wote ambao wanatutazama, wala ambao labda ni viongozi na wako na uwezo mkubwa wa kufanya jambo, ni nini ambacho unaweza ukawaambia?
Nitaweza kulia tu kwa Mungu.
Yes.
Mungu awasaidie, awaachilie huyu mtoto aache, arudi hapa Kenya,
Okay. Aha. Mumuone kwa macho.
nimuone kwa macho. Hiyo ndio nalia kwa embassy ya kwetu ya Kenya na ile ya huko Saudia, wanisaidie.
Aha. Aha. Saudia. Aha. Aha.
Hakuna kitu chochote kuliko kunisaidia nione huyu mtoto, kwa maana silali, nina machozi mengi kwa sababu ya huyu mtoto, kwa maana ni mtoto wangu, nataka nimuone.
Okay. Aha. Aha. Okay. Okay. Aha.
Wakikubali wanimwachilie akuje, hata vilivyo alivyo hivyo nimuone, nimuone.
Okay. Aje jinsi alivyo muone. Sasa ukiambiwa kwamba kweli imewezekana aje, uko na pesa ya kupandisha ndege aje?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Una pesa. Na unajua ni mgonjwa. Akija uko na pesa ya matibabu?
Nasikia. Nitajaribu kukulilia watu wetu wanisaidie nione kama nitamsaidia kidogo.
Okay. Nilisikia una simu.
Nilikuwa na simu lakini ikanyang'anywa na vijana ingine, nikakuwa naacha kabisa.
So kwa sasa uko hivyo.
Hakuna, lakini kuna sasa kuna simu ya nyumbani hapa.
Nikikutaka kukutafuta nikutafute kupitia kwa yule ndugu. Okay.
Kuna watoto yangu wako na simu. Ukinitafuta utaipata, nitakupatia.
Okay. Okay. Simu yako ya nyumbani hapo. Hebu itoe, uko na namba?
Ya nyumbani hapa. Iko namba hapo nyumbani nitakupatia.
Okay.
Ya nyumbani hapa.
Haya. Basi hiyo namba nitaichukua, alafu nitaiweka kwenye runinga pale. Ikiwa kuna yeyote ambaye anataka kukutafuta, akutafute kupitia kwa hiyo namba. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini jinsi ambavyo huwa tunafanya wakati mwingi, ikiwa kwamba wale ambao marafiki zetu na watu wa kwenyu hapa wakiona hichi clip waseme kwamba wanataka kukusaidia bill, mtoto arudi toka kule, kuna namba ambayo tutawapatia. Kwa sababu huna simu, kuna ndugu ambaye anaitwa
Alex.
Alex ambaye amekuwa akitusaidia cases mingi na kesi kama 2-3 tumefanya naye na zimefaulu. So ikiwa kwamba kuna wale ambao watataka kutoa msaada, watatuma kule. Ili
Alex kwake ni wapi hapo?
Alex ni Kisii Town. Ni kijana ambaye tunasaidiana kazi. Mimi mwenyewe sichukuangi pesa ama situmiwi pesa. So yeye ndiye anasaidia katika hiyo section, na wale ambao wataka kutuma msaada watume kwa hiyo namba, na hiyo pesa ishughulike na communication ni pale Saudia, tuone kama mtoto ama msichana wako atarudi.
Asante.
Itakuwa sawa.
Hiyo ni sawa.
So nilikuwa nataka ukubali, sitaki nikulazimishe. Nilikuwa nataka pia ukubali useme kama ni sawa, tumweke pale, kama WhatsApp group itatengenezwa, pesa itumwe tu pale, lakini atakuletea hiyo, akija atakuja mwenyewe akuonyeshe kile ambacho they have corrected, na kama kuna kile ambacho kitabaki kidogo upewe upate kufanyia ikiwa kwamba tutaweza tu kurudi, pesa ingine tumike kwa tiketi, na pesa ambayo itakayobaki kidogo utaitumia kwa matibabu yake.
Kina. Asante.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa mie kazi yangu ni kunakili, lakini mambo na pesa na mambo na matibabu na kule mtajaribu kusaidiana. Na pia kuna yule ndugu ambaye tumeongea naye, naye atakuwa hapo, wajaribu kusaidiana wote wawili kwa sababu anakujua vizuri, na kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa, ndo tuone kama msichana huyu atarudi nyumbani umuone.
Asante. Huyu sasa mlikuwa naye hapa kwa nyumbani hapa ni mnamjua mzuri, kwa maana
Huyu ya. Asante sana. Basi ndio nakuambia kwamba Mungu akubariki sana. Ni Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Ikiwa kwamba una cha kutoa, toa, usiwe una sita sita. Na ikiwa kwamba watupenda, wapenda kazi yetu, na pia ungependa kusaidia lakini una pesa, share this clip to various WhatsApp groups ndo wapate ujumbe huu, wapate kusaidia. Ujumbe wangu kwa wasichana wote ambao wanakaa katika nchi ya Saudia, tafadhali, si nchi ya Saudia peke yake, samahani, nchi zote. Ikiwa kwamba umeenda nchi za wengine, fuata maadili yale ambayo umepata pale na ulika za watu wale, ndo at least upate kuwa safe kwenye nchi ambayo upo wewe mwenyewe. Hatupendi kesi, hatupendi kesi na hatupendi kufuatilia makesi na hatupendi kutoka pale mbali tuje kufuata kesi kwenu nyumbani. Hapana. So tafadhali jaribu kufanya
Agakana kare natiga koraria, tebia omong'ina agende.
heshima popote pale ambapo umepatiwa kazi, jaribu kufanya heshima. Wengine kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafanya wakisahau kwamba kuna CCTV, na bado unakuja kukuta kwamba matokeo ni mabaya ya vile vitendo ambavyo labda wamejihusisha kule, mpaka amekuwa mtu wa kuchanganyikiwa na amekoma kule katika nchi ya Saudia. May the Lord bless you, may the Lord bless you. Pray for us as we pray for you. Pray for Mwamogusii TV. Na nikwambia habari nzuri kwamba tupo tayari kuja hewani, tumepata frequency na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nitawaalika kwenye uzinduzi wetu rasmi. Tufanye uzinduzi mkubwa sana kwa sababu ni TV ambayo inapendwa na watu wengi na ni TV ambayo inajaribu kushughulikia maslahi ya mwananchi, haswa maslahi ya mwananchi wala ambao ni wadogo. Wengi wanauliza mbona tuende kwenye nyumba kubwa kubwa? Tuende kwenye nyumba kubwa kubwa, tuende kwenye nyumba ndogo ndogo Ili tusaidiane wale ambao wako chini nao wainuke, zote tukue level moja. Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara ngokora eba bominto ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kenge buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV, mwawochi obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bire power, nobira.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.